Nairobi.
Maandamano, tunarudi kwa barabara.
Maandamano hakuna kitu itabadilisha.
Kama Raila atarudi kwa street, mi naona kama pengine atapata wafuasi wengi sana.
Maandamano haiwezi ikatuokoe kama Wakenya.
Kwa majina mimi naitwa Richard Koros. Mimi ni hustle hapa town, na hii mambo ya mswada ya kesho ambaye tumesikia inapitishwa kesho kwa pale na wabunge na imeongelewa kutoka last week. Sisi raia kama raia wa Kenya, mimi naona sitafurahia kwa sababu ya gharama ya maisha yenyewe imetusukuma sana, kwa mafuta, sukari, eh? Naona kama hawa jamaa tuko nao hapa ni watu walipigia kura Mheshimiwa Ruto, lakini sasa wanaumia. Kulingana na vile naona hii mambo ikipitishwa, Wakenya watakasirika sana, na kama Raila atarudi kwa street, mi naona kama pengine atapata wafuasi wengi sana wa kusupport yeye.
Mimi naitwa Patrick Biegon Terer, mkaaji wa Nairobi, hasala. Lakini sasa hawa watu wametumaliza hii serikali hii. Ikiwezekana mtu anaweza lala njaa bwana, hata sukuma huwezi nunua. So hii serikali hata sitaki huyu jamaa apewe mwezi ingine. Mimi nitarudi kwa barabara. Tutakuja kabisa kwa barabara, kwa fujo, hata hiyo State House ikiwezekana tuende wote tukung'oe hiyo jamaa hiyo. Hii si president hii. Sasa mwezi 6 peke yake ameanza kumea pembe. Eh? Alikuwa anasema bottom up. Bottom up ni kutukanyagia chini. Simuona tumekanyagiwa chini. Badala atutoe chini tukuje juu. Sasa ametukanyagia chini, hiyo ndio bottom up. Kumbe ilikuwa ni upside down.
Kwa majina naitwa Gakwavu Simon Peter. Mimi ni mkimbizi kutoka Kongo na nimeishi Kenya for good 17 years. Kwa niaba yangu, maandamano haiwezi ikatuokoe kama Wakenya, ila inatubidi tuweze kuangalia nini ya maana iko ndani ya hiyo bill yenye itenda pita ya itaweza kutusaidia wapi kama
Mimi najua ishapita. So tunangojea tu kesho. Si Thursday watasoma nini? Budget ya Kenya. So kutoka kesho mpaka Thursday tutakuwa tumejua ni nini imeongezeka, ni nini imereduce hizo. Kuna watu saya, mtu hata saya anaenda kununua gari na lalamiki. Sisi tunaenda kunywa mafuta petrol station, imeongezwa since hiyo serikali ingine imeongezwa, ikiongezwa, ikiongezwa, na hata tuko kazi. Yeah. Na lazima tumeet ile target yetu. So maandamano isirudi.
Swala la mswada wa fedha mwaka wa 2023 linapoendelea kuzua hisia kinzani miongoni mwa Wakenya, wanasubiria kuona endapo mchakato huu mzima utapata kufanikishwa na bunge la kitaifa na iwapo upande wa upinzani, inazungumzia One Kenya Alliance, muungano wa Azimio, utakuwa unarejea barabarani na kuendelea na maandamano kama jinsi alivyodokeza kinara Raila Amolo Odinga. Yote haya yanasubiriwa kuona endapo yatatekelezwa wiki kesho, haswa ni upi utakuwa ndio mustakabali wa taifa. Jina langu ni Ronny Reagan na hii ni Mo Radio.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.